Katika Yesu. Salimia tu jirani yako na high five. Haleluya. Salimia na huyo ambaye yuko nyuma yako jamani, na ukitabasamu kidogo asije kawa na wasiwasi na wewe. Haleluya. Hey, namna hiyo. Amen. Na mimi mnipigie tu high five ya hewani. Haleluya. Nawakaribisha katika jina la Yesu. Amekuwa mwema wiki nzima, ametutia nguvu katika safari zetu. Haleluya. Twende kwa neno letu. Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 30 mpaka 38. Najua umeshafika hapo, tunaweza kusoma pamoja. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatua mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litaitwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka kuiteketeza sadaka na kuiteketeza na kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Na tuseme amen. Bwana asifiwe sana. Nazungumzia leo jinsi ya kuitunza madhabahu. Haleluya. Jinsi ya kuitunza madhabahu. Madhabahu ni mahali ambako Mungu hukutana na mwanadamu. Mahali duniani ambako mbingu hukutana na nchi, au Mungu hukutana na mwanadamu. Haleluya. Ni mahali patakatifu ambako pametengwa kupokea sadaka za Mungu. Amen. Hakuna sadaka pasipo madhabahu, na kila madhabahu ina yule anayehudumia. Bwana asifiwe sana. Nasema hakuna sadaka pasipo madhabahu, na kila madhabahu ina yule anayehudumia, yani kuhani wa Mungu mwenye hiyo madhabahu. Haleluya. Na kila madhabahu ina sheria na masharti inayoitunza au inayoiongoza. Iwe madhabahu za giza, Iwe madhabahu ya nuru, ina sheria na masharti yanayoiongoza. Najua wengi wenu kabla hujaokoka mmeshawahi kwenda kwa madhabahu ya shetani au kwenda kwa mganga. Haleluya! Mganga ana madhabahu yake, inaweza kuwa iko chini ya mti au inaitwa mzimu. Mzimu, haleluya, ni mzimu au mzimu? Mzimu, wanaita mzimu. Au anaweza kuwa ameiweka katika nyumba yake, lakini na masharti yake. Na kama unataka Mungu wa hiyo madhabahu akuhudumie, lazima utii masharti ya ile madhabahu. Kuna zile ambazo anakuambia ni chini ya mti, ni mavumbi, lakini wanakuambia vua viatu. Bwana asifiwe sana. Kuna zingine utaenda ukifika karibu lango la ile madhabahu la ule mzimu, wanakuambia geuka, weka reverse gear, ingia na mgongo. Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa mheshimiwa utarudi reverse. Haleluya. Hata zingine zimeingia kiwango cha juu zaidi, wanakuambia hii madhabahu kuingia lazima uwe tuputupu, ingia na suti ya Mungu peke yake. Haleluya. Hata uwe gavana utavua nguo uingie hivyo, kwa sababu unataka ile madhabahu ikuhudumie. Na Mungu wa ile madhabahu anasema unaingia tuputupu, utazivua. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni masharti ya madhabahu za giza. Nazo madhabahu za nuru zina masharti yake. Ukitaka Mungu yule akuhudumie, tunza masharti yake. Ukitaka madhabahu ile ikutambue na ikuhudumie, lazima ufuate sheria na masharti ya madhabahu ile. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila madhabahu inajua kuhani anayeihudumia. Haleluya. Na Mungu wa ile madhabahu anajua kuhani wa ile madhabahu, na ni yeye peke yake ambaye atapokea sadaka za watu wake kupitia kwake. Haleluya. Hapo sasa ndio shida inaingia, hasa ikifika madhabahu za Mungu, madhabahu za kisasa zinazoitwa makanisa. Haleluya. Hawajui kwamba Mungu wa ile madhabahu hupokea sadaka kupitia kwa kuhani wa ile madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ndiposa utaenda kwa makanisa mengi, unaingia wakati wa sadaka unasikia leo sadaka itaombewa na Sunday school. Bwana asifiwe sana. Au leo sadaka itaombewa na vijana. Leo sadaka itaombewa na wamama. Au sadaka itaombewa na wazee. Tangu lini Mungu wa madhabahu akapokea sadaka kwa mtu mwingine isipokuwa kuhani wa ile madhabahu? Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine akiinua sadaka pasipo kuhani wa ile madhabahu ni madharau kwa Mungu wa ile madhabahu. Bwana asifiwe sana. Nasema ni madharau kwa Mungu wa ile madhabahu, kwa sababu sadaka zimebeba mambo mengi. Tunapoomba tunaambia nini? Ibebeshe hiyo sadaka magonjwa yako, ibebeshe hiyo sadaka shida zako, kilio chako, ibebeshe hiyo sadaka shida za nyumba yako. Mtoto anaweza kuinua shida za nyumba yako mbele za Mungu, anaweza kuinua magonjwa yako mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Anaweza kuinua mateso yako na kilio chako mbele za Mungu? Haiwezekani. Bwana akamwambia Musa kwamba Haruni ashone nguo fulani, na kwa nguo hiyo ilikuwa kuwekwe mambo mengi. Haleluya. Kwamba Yeye ndiye atakuwa anainua, akishavaa ile nguo ya kikuhani, sasa ndiye atakuwa anainua shida za wana wa Israeli na dhambi zao mbele za Mungu. Haleluya! Tangu lini vijana akainua shida za watu wa Mungu na dhambi zao mbele za Mungu? Haleluya! Ni kuhani tu pekee ambaye amepewa yale mamlaka ya kuinua sadaka za watu wa Mungu mbele za Mungu, kwa sababu zimebeba kilio chao, imebeba shida zao, imebeba magonjwa, imebeba dhambi zao. Kwa sababu kuna wakati ambako naweza kutoa sadaka ya dhambi, yaani ulitenda jambo ambalo halikupendeza Mungu. Sasa uko katika kilio ukimwomba Bwana msamaha na unasema kwamba Bwana, natoa sadaka hii iniombee msamaha mbele zako. Bwana asifiwe sana. Alafu kunaambiwa leo Sunday school ndio tutatuombea sadaka, au leo wamama ndio watatuombea sadaka. Na mtu ametoa sadaka ya dhambi pale, si unaua huyo mtu? Bwana asifiwe sana. Unataka kumaliza. Kwa hivyo ni kuhani aliye na uwezo wa kuinua sadaka za watu mbele za Bwana. Na kama kuhani hayuko, yule ambaye ameachiwa mamlaka yale, yule ambaye kuhani amemwambia ni wewe utakayesimama kama kuhani, haleluya, huyo amepewa neema ya kuombea hiyo sadaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Supigie tu Yesu makofi. Unapomdharau kuhani, haleluya, na hakuna kuhani pasipo madhabahu. Unapomdharau kuhani yeyote na unapeleka sadaka yako kwa madhabahu ya huyo kuhani, haleluya, au madhabahu ambayo kuhani huyo anaitunza, madhabahu hiyo nayo itadharau sadaka yako. Haleluya, kwa sababu madhabahu ni Mungu. Haleluya. Naweza kuombea nikisema umesimama hapo madhabahu, nasema e madhabahu, nena mema kwa ajili yake. Ewe madhabahu, nena baraka juu yake. Nasema Mungu wa hiyo madhabahu anene mema juu yako. Haleluya. Kwa hivyo ukidharau kuhani wa madhabahu hiyo, na wewe unapeleka sadaka zako hapo, unamsengenya kuhani huyo, unamsengenya mchungaji huyo, unamkula na kumuuma. Jumapili unakuja unaleta sadaka zako hapo, hiyo madhabahu itakataa hizo sadaka. Bwana asifiwe sana. Mfuko wa sadaka utakubali kila kitu. Bwana asifiwe sana. Huu mfuko unakubali kila kitu. Hata ukikunja karatasi ukiweka ndani, huu mfuko unakubali. Hata ukiweka mkono mtupu, huo mfuko wa sadaka unakubali. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna sadaka tayari zimekataliwa na ziko kwa mfuko huu, na kuna sadaka zimekubalika na ziko mfuko huu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa una despise au kumdharau kuhani wa madhabahu hiyo na unaleta sadaka zako hapo, sadaka nazo zitadharauliwa na Mungu wa hiyo madhabahu. Bwana asifiwe sana. Zitadharauliwa na hiyo madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla Eliya hajatoa sadaka, kwanza aliitengeneza. Bwana asifiwe sana. Hii ni kumaanisha kwamba madhabahu ilikuwa ipo lakini imeharibiwa. Bwana asifiwe sana. Eliya akaitengeneza kwanza. Madhabahu ilikuwa imejengwa kitambo lakini ikaharibiwa. Madhabahu yoyote ambayo imeharibiwa au kunajisika au kuchafuliwa, Bwana asifiwe sana, Sadaka yote inapowekwa kwa hiyo madhabahu au inapoletwa kwa hiyo madhabahu, sadaka hiyo pia huchafuka. Na sadaka ambayo imechafuka Mungu haikubali. Haleluya. Hii ndio maana unaweza kutoa sadaka zako mahali kwa madhabahu fulani na ubarikiwe. Haleluya. Wewe ni mwaminifu, natoa kwa ukamilifu, lakini huoni mabadiliko yoyote maishani mwako. Sababu moja wapo, huenda madhabahu ile imechafuliwa. Bwana asifiwe sana. Na sadaka zote zinazoletwa pale kwa sababu imechafuliwa zinachafuka, na zikichafuka Mungu anazikataa. Haleluya. Sisemi kwamba hiyo ndio sababu peke yake ya kutoa na ubarikiwe. Hiyo ni sababu mojawapo, lakini kuna sababu nyingi. Haleluya. Kwa hivyo Eliya akaitengeneza madhabahu kwanza. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo huwa vinachafua madhabahu au kubomoa madhabahu. Sababu ya kwanza, tabia za makuhani. Haleluya. Au tabia za watu wanaohudumu madhabahuni. Je, tabia ya mtu yeyote anayehudumu madhabahuni, awe mchungaji, awe viongozi, awe kiongozi wa ibada, kiongozi wa maombi, awe praise and worship, hao ndio watu wanaosimama madhabahuni. Tabia zao zinaweza kuchafua madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kama tabia za wana wa Eli, tusome First Samuel, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 17, alafu tutaruka mstari wa 22 mpaka 25. Mstari wa 12 mpaka 17 inasema hivi: basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati hao watu, huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa na huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo waliofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi. La, hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Tusome mstari wa 22 mpaka 25. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatendea au waliwatenda Israeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hao wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema mnayowakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu.
Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Haleluya! Hawa ni watoto wa kuhani ambao sasa baba yao ni mzee na amewapatia mamlaka kuwa makuhani na kuhudumia madhabahu ya Bwana kule Shilo. Lakini walikuwa wanahudumia Mungu au wanatumikia Mungu wasiyemjua. Kwanza walikuwa wanazidharau sadaka za watu wa Mungu, kwa sababu kuna masharti ya kila sadaka. Kuna vitu vya kuhani kula, kuna vitu ambavyo kuhani hastahili kula. Bwana asifiwe sana. Kwa sadaka mnazotoa, kuna zile ambazo Mungu ananiruhusu kula, kuna zile ambazo Mungu haniruhusu kula. Bwana asifiwe sana. Lakini hao hata kile ambacho walikuwa haruhusiwi kula wanakula. Mafuta ilikuwa hairuhusiwi kuliwa. Bwana asifiwe sana. Hayo inachomwa, Mungu apokee harufu nzuri. Makuhani wanakula yote. Bwana asifiwe sana. Tena wanakuja na uma meno matatu, wakati nyama bado inatokota ndani ya sufuria au chungu. Wanasema kuhani anataka nyama, na anainua kuhani uma wake anadunga kwa sufuria yote ambayo uma unainua ya kuhani. Bwana asifiwe sana. Na hiyo haikuwa sheria na masharti ya sadaka wala madhabahu. Nimesema kila madhabahu ina sheria na masharti. Bwana asifiwe sana. Ni kana kwamba hiyo haikuwa kidogo. Sasa wakaingilia kula kondoo. Amen. Wachungaji wala kondoo wakaanza kulala na wanawake wanaokuja kutumika katika mlango wa hema kukutanika, yani wanawake wa kanisani. Bwana asifiwe sana. Vijana makuhani barubaru wanapita nao. Baba yao akasikia, akawaambia, wanangu, haya ambayo nasikia, mnawakosesha watu wa Mungu. Kama mtu akikosea mwenzake, Mungu atahukumu, lakini wewe ukikosea Mungu, ni nani atakaye kuhukumu? Bwana asifiwe sana. Dhambi za madhabahuni, haukosei mwanadamu, unakosea Mungu. Haleluya. Nimesema kitu kinachoharibu madhabahu, kinachochafua madhabahu, kinachobomoa madhabahu ni tabia za makuhani na tabia za watu wanaohudumu madhabahuni. Haleluya. Wewe unajua hujaolewa na unalala na wanaume huko nje. Jumapili kishuka, wewe ndio praise and worship. Bwana asifiwe sana. Yaani unachafua hiyo madhabahu kiwango gani? Hapo mtendi mwanadamu dhambi, unamtenda Mungu dhambi. Ukimtenda mwanadamu, Mungu atakuhukumu. Na je, ukimtenda Mungu dhambi, ni nani atakuhukumu? Haleluya. Wanaoongoza maombi katika makanisa, wazee, wamama, wengine wana mipango ya kando. Haleluya. Lakini ikifika Jumapili ni watakatifu kuliko Paulo. Amen. Hao ndio wanatuongoza maombi. Hata wengine wamevuta bangi, unafikiria ni Roho Mtakatifu, kumbe ni bangi. Haleluya. Anaomba mpaka mmechoka, lakini amepaa, kumbe si roho, ni bangi. Haleluya. Anamtenda Mungu dhambi, si mwanadamu. Haleluya. Jamani, kama wewe hauko sawa na Mungu, usijaribu kuja kusimama hapa, kwa sababu siku hizi watu wanataka kumtumikia Mungu lakini hawataki kuacha dhambi. Utasikia nasikia kuhubiri, natamani, nataka kuhubiri, na yeye ndio mwenye dhambi mkubwa. Sasa utahubiria nani?
Kwa sababu ninaposimama mbele yenu, ninapohubiri, kilicho ndani yangu na achilia yenu. Bwana asifiwe sana. Kama mimi ni msherati, na achilia usherati ndani yenu. Kama nimejaa utakatifu, na achilia utakatifu ndani yenu. Hata wale wanaosimama kumsifu Bwana, kile kilicho ndani yetu, wanaposema inua, inua, tukiinua hivi, wanatupatia kilicho ndani yao. Kama wengine washerati, wanatupa maroho hayo. Utatoka hapo unasikia mwili umechangamka, unashangaa imetokea wapi? Kumbe ni yule aliyekuwa anaongoza sifa, ni yule aliyekuwa anahubiri, ni aliyeachilia maroho hayo ndani yenu. Ndiposa ni vibaya sana kukubaliwa kuwekewa mkono na kila mtu. Usikubali kuwekewa mkono na mtu ambaye hauna ushuhuda na yeye, kwa sababu kilicho ndani yake ndiye anaachilia juu yako. Amen. Tafadhali, kama hauko sawa na Mungu na unajua hapa, usisimame. Amen. Hayo ndio mambo inaharibu madhabahu, hayo ndio mambo inabomoa madhabahu, na madhabahu ambayo imeharibiwa Mungu huiacha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo huwa linachafua madhabahu au kuharibu madhabahu ni aina ya sadaka zinazoletwa madhabahuni. Amen. Tusome Walawi 22. Walawi 22 mstari wa 20 mpaka 24. Nasema, lakini mnyama yeyote aliye na kilema msimtoe kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu. Na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani ili kuondoa nadhiri au sadaka ya moyo wa kupenda katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu apate kukubaliwa. Pasiwe na kilema ndani yake chochote, kipofu au aliyevunjika mahali au kiwete au aliye na vidonda au aliye na upele au aliye na kikoko. Hamtamtolea Bwana wanyama hao, wala msiwasongeshe kwa Bwana kwa njia ya moto juu ya madhabahu. Ng'ombe au mwana kondoo aliye na kitu kilichozidi au kilichopungukiwa na kitu, aliyepungukiwa na kitu katika vitu vya mwili wake, mnaruhusa kutoa kuwa sadaka ya moyo wa kupenda, lakini kwa ajili ya nadhiri hatakubaliwa. Mnyama aliyeumia mapumbu yake au kusetwa au kuvunjwa au kukatwa, msimtolee Bwana, wala msifanye hivi katika nchi yenu. Sema amen. Hata Mungu anachagua sadaka ya kumtolea. Bwana asifiwe sana. Kuna sadaka utatoa ionekane ni madharau mbele za Bwana na ichafue madhabahu. Haleluya. Amesema, amehesabu vitu vingi hapa: iliyovunjika, iliyo kilema, iliyo na vitu vya kuzidi au iliyo vitu vya kupunguka. Vitu vya kuzidi ni nini? Yaani inaweza kuwa na miguu zaidi ya 4. Haleluya, imezidi. Au inaweza kuwa na miguu mitatu, imepungukiwa. Hiyo haistahili kutolewa Mungu. Siku hizo kulikuwa ni wanyama, siku hizi tunatoa pesa. Bwana asifiwe sana. Kuna pesa ambazo unaweza kumtolea Bwana. Haleluya. Hata akakuangalia akatikisa kichwa. Haleluya. Yaani ni mnyama aliyemlemaa. Niseme leo tunaenda kuona gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir. Haleluya. Wewe unataka uende upate kibali machoni mwa gavana, utabeba sadaka aina gani? Haleluya.
Yaani utajipanga kwa miezi ukitafuta kitu cha kwenda kuona kama nacho, na yeye ni mwanadamu. Kuna vitu kimpelekea hata atakataa kuvichukua kwa sababu ni madharau kwake. Haleluya. Nasi tunatoa wakati mwingine sadaka ambazo ni madharau kwa Bwana, si kwamba hatuna. Haleluya. Lazima hapo unichukue vizuri. Si kwamba hauna, unavyo, lakini umechukua kidogo. Haleluya. Yaani wewe ni mchoyo hata kwa Mungu. Una 5,000 kwa nyumba, Bwana asifiwe sana, na unachukua 100 kuja kumtolea Mungu. Sio ni madharau? Tuseme tu kweli, si madharau? Haleluya. Una 50,000 ni zako, hata hazina kazi, na unachukua sadaka 1,000 kuja kumtolea Bwana, si ni madharau? Tena ya waziwazi. Haleluya. Haleluya. Mbona mmenyamaza? Mmekanyagwa? Bwana asifiwe sana. Na sisi wenyewe ndio tunasema Mungu wetu ni nani? Mkubwa. Yaani huyu mkubwa ndio unahesabia mfukoni, hata vidole vyenyewe vinajua hiyo ni 50, hiyo ni 100, hiyo ni 200. Yaani ulitrend na vidole mpaka vinajua. Kuna mama akamwambia mwanawe aenda achukue, walikuwa kanisani, ni wakati wa sadaka, yeye akawa na shughuli hapa na wenzake. Haleluya. Akaambia mwanae, enda kwa kibeti uchukue sadaka utoe. Kwa sadaka kulikuwa na noti 1,000, noti ya 500, ya 200. Mtoto akafika kwa kibeti akaziona noti ni nyingi nyingi, naye watoto wa siku hizi ni wajanja, wanajua sana iliyo kubwa na iliyo ndogo. Alipoziona akaanza kuwaza vile ambavyo huwa anaambiwa kwa Sunday school, vile Mungu ni mkubwa. Haleluya. Akasema Mungu mkubwa, ai, hawezi 50. Huyo Mungu ni mkubwa sana. Hata hii 100 hapana, 200 hapana. Mungu mkubwa ni 1,000. Haleluya. Na akachukua 1,000 akatoa, mama hajui. Haleluya. Ikafika wakati sasa wanaenda, anatafuta fare, akaangalia kwa kibeti, akiangalia elfu yake moja haiko, akawaka, elfu yangu imeenda wapi? Bwana asifiwe sana. Akakumbuka amemwambia mtoto atoe nini sadaka. Akamwambia, baba, ulitoa pesa ngapi? Akasema nilitoa 1,000 kwa sababu tunaambiwa kwa Sunday school Mungu wetu ni mkubwa, kwa hivyo nilichukua ile kubwa kama Mungu ndio nikamtolea. Mama akaona akizusha hapa atamvunja mtoto moyo. Haleluya. Ikabidi amezee, lakini anaumwa, elfu yake imeenda. Yaani hata ikiendea Mungu pia anaumwa. Haleluya. Baba zetu tunaweza kuwapelekea 5,000 na hatuumwi. Haleluya. Mama zetu tunawapelekea 10,000 hatuumwi, lakini Mungu kimtolea 1,000 waumwa. Tutakuitaje? Bwana asifiwe sana. Mtu kama huyo, kama si heshima naye heshimu, nitamuita mbuzi. Haleluya. Amen. Baba aliyekuzaa huumwi, mama aliyekuzaa huumwi, Mungu aliyekuumba unaumwa. Na si kwamba hauna, unayo. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu siku moja akakaa karibu na sadaka, akaona mama mjane anatoa dinari moja kama sadaka. Akageukia wanafunzi wake akawaambia, huyu mjane ametoa zaidi kuliko wote.
Wakashangaa kwa sababu wameona watu wakitoa pesa kubwa kubwa. Vipi mjane dinari moja ikawa pesa nyingi? Haleluya. Akaambia wengine wametoa kwa akiba zao, yaani nyumbani kuna nyingi. Haleluya. Lakini huyu mjane ametoa kila kitu alichokuwa nacho. Bwana asifiwe sana. Wajua shilingi 5 sadaka inaweza kuwa nyingi mno, kwa sababu hiyo ndio unayo. Hauna hata ukirudi nyumbani hujui utaanzia wapi. Haleluya. Shilingi 10 inaweza kuwa sadaka nyingi mno, shilingi 20 inaweza kuwa sadaka nyingi mno, au 50, kwa sababu umefagia kila kitu. Haleluya. Lakini ukitoa shilingi 10, 20, 50 na nyumbani una rundo la pesa, hayo ni madharau, ni sadaka iliyovunjika, ni sadaka kilema, ni sadaka inayochafua madhabahu. Amen. Simpigie tu Yesu makofi. Hata kama inakukanyaga kwa sababu huo unafanya hivyo, leo usikie basi. Haleluya. Na mambo kama hayo pia hufungua milango kutoka nje. Sasa mapepo ya nje, wachawi na wanadamu waovu kuja sasa kuanza kuchafua madhabahu, kwa sababu nyinyi wenyewe ndio mmeanza kuichafua. Na ikiwa mmeanza kuchafua, sasa mapepo kutoka nje, watu waovu wanakuja wanaendelea kuchafua. Lakini madhabahu ikiwa safi, Mungu yuko pale, hakuna nguvu kutoka nje zitakazokuja kuchafua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya madhabahu kuchafuliwa, ndiyo maana miujiza imekauka makanisani. Yaani miujiza ni historia. Hapa watu walikuwa wanapona, hapa watu walikuwa wanafunguliwa, hapa viwete walikuwa wanatembea, vilienda wapi? Madhabahu ilichafuliwa naye Mungu akaiacha. Haleluya. Ndiyo chanzo cha kupanda mbegu usivune chochote. Ndiyo chanzo cha kutoa sadaka, kutoa fungu la kumi na huoni mabadiliko yoyote, kwa sababu Mungu wa kuongeza, God of multiplication is not there to multiply what you sow. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wa kuongeza akiweko, ukipanda lazima uvune. Bwana asifiwe sana. Lazima aongeze chochote unachopanda kama ni sadaka nzuri. Amen. Hallelujah.
Amen.
Elijah alipoona madhabahu iko sawa, imejengwa, imerekebishwa, iko sawa, mwenyewe kama kuhani yeye pia yuko sawa, hana shida na Mungu, madhabahu imetengenezwa iko sawa, akachinja mnyama akaweka. Sasa akaanza kufanya mambo ambayo is abnormal. Haleluya, si ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Akasema chimbeni mtaro mkizunguka madhabahu na sadaka hii, wakachimba. Akasema jazeni mapipa 4 maji, wakajaza. Mwageni juu ya sadaka na juu ya kuni, wakamwaga. Jaza mengine tena, mwageni, wakamwaga. Tangu lini moto na maji vikashikana? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni moto ambao unatakikana hapa, na moto na maji haviendi. Haleluya. Lakini yeye anasema mwaga maji, kwa sababu anajua madhabahu ikiwa sawa, mtumishi wa Mungu sawa, hakuna lisilowezekana. Hata yale yanayoonekana haiwezekani itawezekana. Nasema madhabahu ikiwa sawa, hakuna kuchafuliwa, nami niko sawa, wanaosimama hapa wako sawa, na kuambia hakuna kisichowezekana. Kansa itapona, Sukari, pressure zitaenda. Watu wataingia ni vipofu, wataona. Wataleta hapa mtu amekufa atafufuka, kwa sababu madhabahu iko sawa, mtumishi wa Mungu iko sawa. Ndiposa akaonyesha vituko, mwageni maji kujua kwamba hapa lazima kitu kitendeke. Nimetengeneza madhabahu na mimi mwenyewe niko stereo, niko sawa. Mungu wangu lazima atende. Sasa mwaona kwa nini wakati mwingine huwa tunang'ang'ana madhabahuni? Yaani unakemea pepo toka, pepo anakuambia sitoki. Toka, sitoki. Haleluya. Wakati mwingine madhabahu haiko sawa. Kama kuna watu wajanja ni washirika walio mjini. Simjipigie tu makofi. Haleluya. Yaani mtu kukwambia maisha yake. Hey. Haleluya. Pengine umtabirie. Yaani watakuficha. Kila mtu unayekutana naye ni mtakatifu, lakini mambo wanayotenda kwa siri, hey, hata shetani mwenyewe hapendi hivyo. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine uchafu mnaofanya nyinyi, hata shetani anawaogopa kwa sababu ni mbaya mno. Haleluya. Hata shetani anasema si mimi hapo, ni yeye mwenyewe. Mimi huwa sifanyi hivi. Lakini wache ifike Jumapili. Haleluya. Inua, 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 inua. Haleluya. Tutainua sana mpaka tuombe roho ashuke. Haleluya. Kumbe ni misisimuko tu. Haleluya. Na injili itahubiriwa hapa, kumbe anayehubiri alilala kwa mpango wa kando, amekuja asubuhi. Bwana asifiwe sana. Yaani atahubiri mpaka mwanzo, ati roho ameshuka. Msherati namba 2. Bwana asifiwe sana. Watu ni wajanja mjini, mpaka wamechafua jina la Mungu. Ukiitwa mchungaji, watu wanakuangalia mbili mbili, wanafikiria ni kama wale. Haleluya. Lakini kama mtaweka madhabahu safi, pepo atakemewa mara moja, toka na atoke. Haleluya. Sikusikia Yesu akikemea pepo na sitoki, toka, sitoki, toka, sitoki. Haleluya. Kwanza akimwona akija, hey, naenda. Na hiyo ndio tunataka tuweke madhabahu ya Mungu safi. Kama unajua una njia zako hapa, usikanyage tafadhali. Amen. Tumejinyima vitu vingi mno tukiomba Mungu aje hapa, tukiomba Mungu awe pamoja nasi, usije kutuondolea Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siku hiyo Mungu alijitukuza mbele ya Israeli yote. Eliya hakuomba kama wana wa Baali ama manabii wa Baali. Manabii wa Baali walikuwa naomba, Baali leta moto, Baali tunakuomba zusha moto. Haleluya. Eliya hakuomba hivyo, alisema Mungu ijulikane. Haleluya. Ijulikane kwamba upo na ijulikane mimi ni mtumishi wako, na ya kwamba haya yote ninayofanya ni sawasawa na agizo lako. Mungu ijulikane, na ikajulikana. Bwana asifiwe sana. Moto ukatoka mbinguni ukashuka juu ya madhabahu, ukaramba nyama zote, kuni zote, ukaramba maji, ukamalizia kuramba mawe. Yaani moto ambao unachoma na mawe. Wewe yale ambao unapikia kule bara, yale mawe matatu, wewe inachomeka na moto. Bwana asifiwe sana.
Unafikiria moto ambao unachoma hayo mawe pia yakawa jivu ni mchezo? Kwa sababu Bwana anataka ijulikane. Mtumishi wake ameomba ijulikane. Haleluya. Nasi mwaka huu tunataka ijulikane. Bwana asifiwe sana. Ndiposa tunafundisha mambo haya. Mwezi huu unapoisha, tunataka kuweka madhabahu hii wakfu tena, ili mambo yote ambayo imepita mwaka uliopita kwa siri, Bwana tusamee na ondoe. Yote ambayo imetendeka kwa siri mpaka leo, Bwana tusamee na tuondolee. Ache kwa madhabahu hii, ashuke kwa moto. Bwana asifiwe sana. Tumechoka kuomba jambo moja mara 10. Tumechoka kukemea pepo ambaye anastahili kukuona tu hivi mwenyewe analia kienda, unakemea mpaka majasho na makamasi yanakutana hapa. Mpaka mtu wa Mungu anaomba vinakwama, unaona amesonga kando, hata anajitakasa. Anaomba Bwana nisaidie. Tena ndiarudi. Haleluya. Kwani kazi ni yako. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Mungu amepungua madhabahuni. Na madhabahu nyingi Kenya hii, madhabahu nyingi ulimwenguni ziko hivyo. Hakuna Mungu. Kitu kinachosaidia ni watu wamenunua muziki mzuri, vyombo vya muziki, wapigaji gitaa stadi, waimbaji stadi. Ukiingia pale utacheza ukifikiria Mungu yuko, kumbe hakuna Mungu. Watu wanaingia wanaenda na magonjwa yao, wanakuja na shida wanarudi nazo. Umaskini kuanzia Januari mpaka Disemba. Wokovu hujumulisha vitu vitatu: ukombozi wa roho yako, uponyaji wa mwili wako, na uponyaji wa kipaji chako, yani kubarikiwa kifedha. Vitu vitatu hivyo, kama umeokoka unastahili ukutane navyo. Bwana asifiwe sana. Roho yako ikombolewe na mauti, yani uende mbinguni, jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima, alafu mwili wako uwe mzima. Haleluya. Sisemi kwamba wewe ukiwa mgonjwa wewe huendi mbinguni. Nasema tu kuna kitu katika wokovu ambacho hakijakamilika kabisa, lakini mbinguni unaenda. Haleluya. Alafu mfuko wako upone. Bwana asifiwe sana. Nataka mwaka ukiisha maisha yenu yamebadilika. Ikiwa tutaruhusu Mungu awe madhabahu, hatutamfukuza Mungu na dhambi zetu. Nataka mwaka ukiisha maisha yako yamebadilika. Nataka wale wanaotaka ploti wawe nazo.
Amen.
Wale ambao hawajajenga wawe wamejenga.
Amen.
Bwana hajashindwa kupatia pesa kama wenye dhambi wanazo. Je, wewe? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu akajulikana na akashuka kwa moto, na watu wakaanguka wakasema Mungu ndiye Mungu. Yaani Mungu Eliya ndiyo Mungu. Na siku hiyo mambo yalibadilika katika Israeli. Eliya akaambia watu, mwashikeni manabii wa Baali na muwaue wote, kusitoroke hata mmoja. Bwana asifiwe sana. Manabii wa Baali wakauliwa. Mbona manabii wa Baali wauliwe? Haleluya. Kwa sababu kama wataachwa tena watarudia ibada zao na watabomoa madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu kama hawataacha, haleluya, hata heri waondoke, kwa sababu dhambi zao, tabia zao, wengine wamezikwamia, hawawezi kuziacha. Kwa hivyo mtatakasa, watakuja kuchafua. Mtatakasa, watakuja kubomoa. Mnajenga madhabahu, wao wanabomoa. Watafanya mzunguke mahali pamoja miaka nenda miaka rudi. Haleluya.
Tamani na kuomba kwa rehema zake Mungu, okoka. Najua nazungumza na mtu fulani hapo, najua mmeokoka, lakini nasema okoka. Haleluya. Hata wale ambao nimesema kuwa ambao huwa wanaongoza maombi na wamevuta bangi, huwa wanasema wameokoka. Bwana asifiwe sana. Ndiposa nasema okoka, tuokoe na kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Save us from struggling. Hatutaki kung'ang'ana. Wacha ung'ang'ane kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sitaki kumpoteza yeyote, lakini wote wafikie toba. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana katika John chapter 3 verse 16, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sihubiri haya ili wengine wapotee, wengine watoroke kanisani. Ili uwe na uzima wa milele. Dawa zinazoponya zingine ni chungu sana, na ndio daktari anakuambia kunywa. Wakati mwingine unataka kutapika, nataka kutapika kwa sababu haiendi. Meza, kwa sababu anataka kufanya nini? Upone. Nami nazungumza kwa nguvu zote kwa sababu nataka upone, si kwamba upotee. Haleluya. Si Bwana wabariki. Nataka tu twende mbele za Bwana. Simama tu kwa miguu yako, tuingie mbele za Bwana. Kama maisha yako hayajakuwa sawa, mwambie tu Bwana akusamehe. Haleluya. Bwana akurehemu tu na kusamehe, alafu tutaingia kuombea mambo mengine.